Ndelu ndelu. Ndelu ndelu. Ndelu ndelu. Ndelu ndelu. Ndelu.
Mwacheni mke wangu.
Hiyo ndoto uliyoiota ina ukweli na ina maana. Nenda kamtoe mke wako kwa mchungaji, maana mchungaji sio mtu mzuri, na usiku wa leo mke wako aenda kufanya kitu kibaya sana.
Kwani wewe ni nani?
Kwa sasa hupaswi kunijua.
Na hapo sasa unataka kumalizia ile embe dodo, embe dodo.
Limelala mchangani kwa uba na mazoea. Ah!
Ina maana muda wote nilikuwa nagonga ulikuwa unisikia? Eh? Muda unazidi kwenda sasa kaka, inabidi ujiandae twende kanisani kwa ajili ya ile swala la maombi. Na kwanza umefunga kama alivyosema mchungaji?
Kwa sasa sina imani tena na mchungaji. Na hapa nilipo leo moyo wangu umeamka ni kwa ajili ya kwenda kuchukua mwili wa mke wangu kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo dada, sina imani tena na mchungaji wenu kwa sababu simuelewi. Mara mke wangu mzima, mara mke wangu amekufa. So katika hili dada yangu utanisamehe. Unasikia dada maombi?
E Mungu wangu, msamehe huyu maana ajue litendalo.
Wewe hivi unakisikia unachokizungumza au umerukwa na akili ghafla? Nakuomba ujiandae haraka twende kwa mchungaji. Mimi sitaki kusikia chochote hapa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sikiliza dada yangu, kama utaungana na mimi nitashukuru, lakini pia kama hutaungana na mimi yote heri. Ila kwa sasa sipo kwa ajili ya maombi, sipo kwa ajili ya kufunga, sipo kwa ajili ya kutoa sadaka wala zaka. Sasa hivi akili yangu inanituma ni kwenda kumchukua mke wangu kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo utachagua wewe uandae msiba ama uendelee na maombi. Kwa heri.
Yesu Kristo, kaka sijui hata amepatwa na nini.
Utajua mwenyewe.
Ndio. Ah. Amina sana mtumishi wa Mungu. Ah, nilikuwa na mpango wa kusafiri kweli, lakini sitachukua muda mrefu. Ya, anaelekea Nigeria. Ah, nashukuru sana, nashukuru sana mtumishi wa Mungu, nashukuru sana. Sawa, lakini kama kuna mgonjwa ni vizuri tu ungemleta madhabahuni nimfanye maombi. Mlete. Sawa mtumishi wa Mungu. Nitakurudia baada ya muda kidogo, kuna kijana wangu amekuja. Ndio.
Mchungaji, nimefuata mwili wa mke wangu. Kwa sasa sina imani tena na wewe.
Jesus Christ, Bwana wa Nazareth. Jesus, Jesus. Baraka, naona kama kuna nguvu za giza zimekupa kifungo. Yaani ni wewe Baraka ambaye nakufahamu.
Sikiliza, kwa sasa sina imani na wewe tena mchungaji. Mara ya kwanza uliniambia mke wangu hajafa, kuna nguvu za giza zimetumika. Baada hapo ukatoka ukarudi ukaniambia mke wangu amekufa. Sasa nikuelewe vipi kama wewe ni mtumishi wa Mungu kweli? Unataka niwe na imani gani na wewe?
Kwa sasa sihitaji maneno, sihitaji uaminifu, wala sihitaji chochote. Nahitaji mwili wa mke wangu kwa ajili ya kwenda kumstiri.
Baba, mtazame mja wako amepotea. Mtazame mja wako ana nguvu za giza zinamwandama na kumtesa, amepoteza tumaini na imani katika moyo wake. Baba, naomba ukamuondoe mja wako katika nguvu za giza hizo zinazompa kumpoteza imani na kuto kumfanya awe katika misingi ya kukuamini wewe na kuabudu. Roho Mtakatifu, naomba ukamuongoze mja wako. Baba, naomba nisimamie katika hili na maombi haya akafanye nguvu zidi yake. In the name of Jesus, katika jina la Yesu mwana wa Nazareti aliye hai. Mungu asiyewahi kushindwa na chochote. Yeye ni mwamba, ni Alfa na Omega katika kila
Hivi alokuambia kwamba mimi nimefuata maombi nani? Kama kweli wewe ulikuwa ni mtu wa maombi, kwa nini ulishindwa kumwombea mke wangu akapona? Kwa nini ulishindwa kumfufua? Wewe ni mchungaji gani? Kwa sasa sina imani tena na wewe. Tafadhali, sijafata maombi, nilichokifata ni mwili wa mke wangu, naomba unipatie. Sitaki kitu chochote. Na kama hutofanya hivyo mchungaji, kwa leo utaniona mimi ni mbaya. Nitafanya kitu ambacho hapa majirani zako watanishangaa. Nakiri kwamba wewe ni babangu wa kiroho, lakini babangu wa kiroho umeshindwa kusimama katika nafasi yako. Tafadhali.
Nderu Sakra. Asante Baba mwingi wa rehema, asante Baba mwingi wa muujiza, asante Baba kwa kutibu na kuponya, kumfanya huyu aliyokuwa na nguvu za ziada kuwa katika nuru na uzima, kumfanya amini awe tena na imani kwenye moyo wake. Baba, kama ongoze mja huyu aweze kuamini kile chochote kinachonenwa na mtumishi wa Mungu, maana maandiko yako matakatifu yalisema imani inaanza kwa huyo wa karibu yako, anapaswa kuamini katika kweli. In the name of Jesus. Asante, asante Roho Mtakatifu.
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Samahani mchungaji wangu, nimegafilika babangu.
Baraka, kwa sasa chochote kinachokutokea, majaribu yoyote yanayokuja kwa ajili yako, una kila sababu ya kujinyenyekeza kwa Mungu, maana yeye ni Alfa na Omega. Ufalme wake ni wenye nguvu, utukufu wake unamtakasa yeyote yule aliyokuwa kwenye giza. Lakini nikusihi, fanya sana maombi.
Sawa mchungaji wangu, nitafanya hivyo kama ulivyoniagiza babangu. Basi nikutakie mchana mwema.
Sawa sawa. Baraka,
Naam.
jitahidi kuomba pia.
Amina mchungaji.
Sawa.
Amina.
Maana maandiko yanasema ndimi Bwana Mungu wako, bali usiabudu miungu mingine.
Amina mtumishi.
Samahani, nilikuwa nakuomba nyumbani kwangu mara moja. Sawa, lakini ni vyema ungefika. Nina jambo la umuhimu sana sana sana. Nafahamu mister. Okay? I'm waiting for you. Malkia wangu, unataka kutoka?
Mume wangu,
Naona uso wako umepoteza nuru. Ina maana umepoteza tumaini ndani ya moyo wako. Kuna nini kinakusumbua malkia wangu?
Hapana mume wangu, jambo la huyu kijana linanitatanisha sana.
Sioni kama kuna haja ya kuwa na wasiwasi kwa sababu ya huyu kijana. Huyu kijana aliyotoka, kwa nini una wasiwasi? Ina maana hauniamini mume wako?
Lakini mume wangu, wewe una uhakika kweli ule mwili unaweza kufufuka? Eh? Mbona mimi kwenye maono yangu kunaona kabisa ule mwili ni mfu. Kwani usimpatie mwili wake aende akauzike?
Nafikiri unafahamu mimi ni mtumishi wa Mungu. Maono yako si maono yangu. Sioni haja ya kuwa na wasiwasi. Sioni haja ya kupoteza tumaini dhidi yangu. Roho Mtakatifu ananionyesha ule binti wa watu hajafa, na iko nguvu ya Mungu inaweza kufanya miujiza kwake na akaweza kuwa tena hai. Haupaswi kuwa na wasiwasi, haupaswi kupoteza tumaini, mke wangu.
Sawa mume wangu, lakini nilikuwa nakuomba uwe makini sana na hili jambo, kwa sababu linaweza likakuharibia wadhifa wako. Manake aibu yako ni aibu yangu mume wangu.
Sawa mke wangu, lakini nilikuwa naomba uchukue baadhi ya waumini wenzio, maana kuna mtumishi wa Mungu amenipigia simu, kuna mgonjwa anahitaji maombi. Kwa ni vema ungeenda kulifanya hili jambo badala yangu.
Amina baba, hilo limeisha.
Sawa mke wangu, nafurahi kuona unanipa faraja. Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Amina.
Basi ukalifanya hilo mke wangu.
Baki salama na Mungu akulinde.
Amina. Amina sana. Ndiyo Mr. Mtogo. Kiukweli nilikuwa nakuhitaji mara moja nyumbani. Amna, usijali, usijali, usijali. Lakini kama kuna uwezekano nilikuwa nakuhitaji kwa haraka sana. Asante. Najua unajiuliza kwa nini nimekuita hapa nyumbani ghafla.
Ni kweli.
Ila kiukweli kuna jambo linanitia mashaka. Yule kijana Baraka ametoka hapa muda sio mrefu.
Baraka?
Ndio. Na mbaya zaidi, anataka mwili wake. Anataka mwili wa mke wake ikiwezekana akazike.
Inawezekana vipi hivyo?
Nafikiri kuna kitu kinaendelea dhidi yake. Nikitazama kwa undani zaidi kutokana na nguvu alionipa Laznan na roho anoniongoza ndani yangu, naona kuna kitu kinatembea dhidi yake. Naona kama kuna kitu kinajaribu kumfunulia maono. Pia nina wasiwasi, inawezekana akawa yule binti ambaye aliwahi kumwongelea.
Hiyo inawezekana.
Lakini hata mimi pia inanichanganya kidogo. Kwa wazifa niliokuwa nao kama mtumishi wa Mungu, kuna watu wananiheshimu, kuna watu wananiamini katika Roho Mtakatifu. Hili jambo litakuja kunizalilisha. Nafahamu vizuri Mr. Mtogome ni kiasi gani kwamba natoa huduma kwa ajili ya kuwaponya watu. Je, kama ikitokea huyu kijana akaenda akanivua nguo mbele ya hadhara ya watu, unafikiri uso wangu nitauweka wapi?
Kuhusu Baraka, nikueleze ukweli, maji yake tayari yanachemka. Hivi punde tu tutamnyonyoa kwa maji ya moto. Lakini yule binti ni mtu hatari sana. Tunahitaji kuongeza jitihada za ziada na nguvu za Raznan ili kupambana naye.
Ni sawa, lakini si kana kwamba nafanyia hivi labda nahofia au labda namuogopa Baraka. Sina maana hiyo.
Kumbuka mimi ni mtumishi wa Mungu. Watu wananiamini kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Hofu yangu ni pale watu wanapoweza kujua mabaya yangu, lakini si kana kwamba namwogopa Baraka au si kana kwamba namwogopa huyu bwana ambayo huyu mtoto ambao uliwahi kuniambia, si kana kwamba namwogopa, lakini ni ule wadhifa wangu, ni ile azi yangu kuilinda na kuitunza, ndo kitu ambacho nahofia.
Sawa. Nikufahamishe kitu pia kuhusu swala la Baraka. Imebaki hatua moja ndogo sana sisi kumalizana naye kupitia nguvu za Laznan.
Laznan
anapaswa kukiri tu kwamba mke wake amekufa, kwangu ama kwa mke wangu. Akifanya hivyo tu, sisi tunakuwa tumelimaliza jambo. Ndicho tunachosubiri.
Sawa, nakuelewa mister. Lakini nafikiri unafahamu nafanya hivi kwa sababu ya heshima yako pamoja na mke wako.
Sawa.
Unafahamu kafara zangu mimi ni kubwa, sina kafara ndogo.
Sawa.
Kwa nafanya hivi ni kwa sababu ya wadhifa wako na heshima yako na makubaliano yetu ya lazima.
Lazima.
Naomba hili swala kwa upande wako lisichukue muda mrefu. Nderu, nderu. Nderu, nderu. Nderu, nderu.
Baraka.
Shikamoo mjomba.
Sitaki shikamoo yako. Ni siku ya pili leo tangu nimekwambia uje kwangu na haukuja. Ina maana wewe ni kiburi, si ndio?
Hapana mjomba.
Mimi sio mjomba wako. Mpo wangu yuko wapi? Nakuuliza wewe, mpo wangu yuko wapi? Sina kuuliza wewe, mpo wangu yuko wapi?
Mjomba. Mjomba. Mke wangu amekufa.
Unasema?
Si kwamba nimekusudia mjomba wangu. Mimi mwenyewe sielewi. Tafadhali mjomba, naomba usinihukumu katika hili.
Yaani umemchukua mpo wangu nyumbani kwangu kama kuku. Umemleta kwako ili uje kumuua, si ndio?
Mjomba, nilishindwa kuzirejesha taarifa hizi kulingana na maisha tunayoishi. Niliamini kuwa kwamba mke wangu atafufuka, lakini nimejaribu kufanya kila njia, imeshindikana mjomba wangu.
Sasa anakufa nyumbani kwako mpo wangu, mbona hujawahi kuniambia chochote? Nimekuita kwangu haukuja. Ina maana wewe umemuua, si ndio? Sasa nikwambie kitu kimoja. Katika hii dunia mimi na wewe mmoja wetu ataiona pai.
Lakini mjomba, mimi
Sitaki lakini.